E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao tunakwenda kusogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, na hii ni issue direct ambayo kinawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course naweza nikasema ni familia, kutokana na kwamba kwa kipindi cha muda mrefu tumekuwa tukiwaona wako kwenye uhusiano wa kimapenzi, na hilo limekuwa wazi mara kadha wa kadha, kwa sababu tunazidi kuona ukaribu wao kila siku, namna ambavyo wanazidi kuball kila siku na baadhi ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya kila siku. So kuna kitu ambacho kimekuja ku happen na hichi kimekuwa ni gumzo kwelikweli, kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana, ambaye ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na industry inamtambua kuwepo wake bwana, yupo na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu ambaye pia ni artist kutokea hapa 255 na yuko na mafanikio makubwa sana kwenye industry, na tunakuwa tunaona ukuaji wake kila siku, namna ambavyo anakuwa na excel na kufanya mziki wake pia uendelee kukua kwa kasi. So kuna jambo ambalo limekuja kuibuka hapa katikati na hili limeweza kuacha midomo wazi idadi kubwa watu, kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa ya watu, lakini nje ya kufuatiliwa pia wamekuwa wakiangaliwa kama vioo vya jamii. So chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata attention ya hali ya juu sana, kwa sababu idadi kubwa ya watu wanakuwa wanahitaji kujua vitu vingi sana kuhusiana na wao, na hiyo ndio kitu ambayo inakuwa inachagiza kuleta impact fulani hivi ya kiutofauti katika industry kwa namna moja nyingine. So leo bwana, kuna issue ambayo imekuja kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu, hasa mashabiki wa muziki ambao wamekuwa wakiwa wanashabikia pia penzi lao la hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course kwa sasa hivi wako na miaka takriban miwili mitatu ambao hapa katikati tokea waanzishe mahusiano ya kimapenzi, ambao of course Zuchu aliweza kuingia rasmi katika record label kuweza kutambulisha 2019. So kuanzia 2022 hapa basi ndipo ambapo zilianza skendo za kwamba wana mahusiano ya kimapenzi 23, 24 mpaka hii leo. So kuna miaka fulani kama mitatu hivi hapa katikati ambayo imekuwa ikionekana wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Zuchu amekuwa akiviwish kutoka kwa Diamond Platnumz aweze kuvipata, lakini bado vimekuwa vikionekana kwamba kama anavikosa kwa namna moja nyingine, na hii ndio kitu pekee ambayo imekuwa ikichagiza yeye kuweza kujikuta yuko katika mazingira ambayo of course yanakuwa ni magumu, kuweza kujikuta kwamba anakuwa na maswali mengi sana kujiuliza kwamba huenda Diamond Platnumz akawa tu anamchezea, then at the end of the day bwana anamwacha na kujikuta bwana hajatimiza zile ndoto zake kubwa ambazo yuko nazo za kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz. Lakini nje ya kuwa mke halali kabisa wa Diamond Platnumz, basi anakuwa na familia na Diamond Platnumz kwa kuwa na watoto ambao of course wataweza kuwapa malezi bora zaidi na wakaweza kuishi nao katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, kumbuka tayari yuko na familia na watoto kwa upande wa wazazi wenza wengine. Ukija kwa upande huku wa upande wa Zari ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, ambao of course aliweza kuwapata kipindi ambacho walikuwa na mahusiano ya kimapenzi kipindi cha way back miaka 2015, ambako hapo bwana walikuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na japokuwa waliweza kuja kuachana, lakini tayari walikuwa washatengeneza zawadi hiyo ambayo of course imekuwa ikiwa ndio sababu kubwa ya wao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha, kuendelea kujenga bondi yao kila siku na kuendelea kuplan baadhi ya mambo mengi sana kuhusiana na vitu mbalimbali katikati yao. So hiyo imekuwa ikionekana mara kadha wa kadha, lakini vivyo hivyo pia tumekuwa tukiona bwana Diamond Platnumz bwana akifanya vitu vingi sana kuweza kuhakikisha anatekea watoto wake kama hawa wawili ambao aliweza kupata na Zari Boss Lady, Tiffah na Nillan, na vivyo hivyo kwa yule ambaye ameweza kumpata pia kwa Tanashadona ambaye anaitwa Naseeb Junior. So hii yote imekuwa ikimpa jealous au wivu fulani hivi Zuchu kuweza kuona kwamba kwa nini na yeye hapati mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz au hapati familia na kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So ni kitu ambacho of course kimekuwa kikimuumiza kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumfanya aendelee kufeel vibaya kwa asilimia kubwa sana, kuweza kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz hahitaji kuweza kumtimizia hizi ndoto zake kubwa ambazo yeye amekuwa nazo na amekuwa mara nyingi akizifikiria kwamba zitaenda kutimia hivi karibuni. So ni swala ambalo limekuja kuibuka hapa katikati na kuleta gumzo kwelikweli kwa hichi ambacho ameweza kukiandika Zuchu kwenye upande wake wa Snapchat, ndicho ambacho kimeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu siku ya leo na kuweza kuacha hoi kwelikweli, kwa sababu hawakutarajia au kutegemea kwamba Diamond Platnumz angefika level za hali ya juu kiasi hichi cha kuweza kumfanyia kitu kama hichi Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24.
Basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu imeanza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, na ni issue ambayo of course inazidi kushika hatamu kwelikweli, na idadi kubwa ya watu inazidi kuangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni kiutofauti kwa asilimia kubwa sana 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 sana. So imekuwa ni swala ambalo ni ghafla sana limekuja na linazidi kwenda viral sana, kwa sababu Zuchu bwana ameamua kuweza kufunguka namna ambavyo amekuwa akipitia mambo mazito sana pindi ambapo anakuwa anamshirikisha Diamond Platnumz vitu hivi haswa ambapo pale wanakuwa hapo stejini, kwa sababu mara kadha wa kadha pia amekuwa akifunguka hata akiwepo stejini akiwa ana perform, lakini Diamond Platnumz amekuwa akireact kwamba atamuoa, atamtimizia hizo ndoto zake za kumpa watoto na vitu kama hivyo, lakini nyuma pazia kumbe akiwa akimuuliza mambo kama haya, akimshirikisha mambo kama haya wakiwa nyumbani wa Diamond, basi kuna ugomvi mkubwa huoga unatokea na vurugu kali zaidi ya kuweza kumfukuza hata Zuchu nyumbani kwake, akihisi kwamba labda ana tamaa za kutaka kuchukua mali zake na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kinakuwa ni gumzo kweli kweli na kuleta sintofahamu ambazo hizi sometimes zinamkata sana Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kufeel kwa kuweza kuhisi kwamba huenda akawa ni mtu ambaye hahitajiki kwa namna moja nyingine kwenye hili swala, na Diamond Platnumz labda anamchezea tu, hawezi kumtimizia malengo yake haya ambayo amekuwa akiyapigania kwa kipindi cha muda mrefu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda.